Viongozi wa mashindano katika mashindano haya ya kata ambayo yanashirikisha kata zote za mkoa wa Tabora. Naye katibu Bitulakia Kiwele, lakini pia naye mwenyekiti wa mashindano haya Iselula Nzota. Nikianza na katibu. Nini hasa malengo ya mashindano haya kuyaleta katika mkoa wetu wa Tabora, mkiwa kama wasimamizi wa mashindano haya mkishirikiana na chama cha mpira wilaya yani TUFA mkoa wa Tabora, nini hasa malengo yenu?
Kwanza nakushukuru kwa swali lako. Nia na madhumuni ya kuleta haya mashindano kwanza ni kuwakutanisha vijana ili waweze kucheza na waweze kuonekana. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu, kulikuwa kuna mashindano lakini kuna mashindano mengine yalikuwa hayapo. Lakini hii itakuwa ni mwanzo wa kuamsha vijana ili waendelee kucheza. Na sio mashindano tu haya, tunaendeleza tena. Tukimaliza hili litakuja jingine.
Okay, asante. Lakini nimeona na mwitikio mzuri kwa mechi ya kwanza tu ya ufunguzi, nimeona kuna watu wengi sana. Unadhani kwa mwendelezo huu mashindano haya yatakuwa yana mwendelezo zaidi ya miaka mbele inayokuja mbele au ni msimu huu mmoja tu?
Hapa ni mwanzo, lakini tutakuwa tuna mwendelezo wa yani kila mwaka haya hiki kitu kitakuwepo, kwa sababu haya ni mashindano ya kata, tunaweza tukaleta tena Ndoto Cup, tunaweza tukaleta tena, yani mtu yoyote atakayo leta nani kitu kitakuja. Kwa hiyo sio mwisho haya mashindano, ni mwendelezo.
Asante, asante katibu, asante kwa ushirikiano wako. Mwenyekiti wa mashindano ndugu Selula Nzota. Tumeona mmeanza leo mashindano na imekuwa na mwitikio mzuri sana na timu zinapambana kutafuta matokeo. Nimeona wameanza Isevya na kata ya Mwinyi. Timu tumesikia ziko kata kama 16, eh?
Ndio 16.
16. Na katika kata 16 kila kata imeleta mshiriki mmoja, kwa maana ni timu moja katika kata. Je, hapo mbele mtafanya mashindano ya kata tu peke yake au mtaleta na mashindano ya vilabu kwa ajili ya mashindano mengine?
Automatically watu wa mkoa wa Tabora ni watu wa mpira, watu wanapenda mpira, watu wanapenda soka. Ndio maana leo mechi ya kwanza tumeona hivi uwanja unakaribia kujaa. Mashindano sio haya tu, huu ni mwanzo, na kwa sababu mfadhili anatoka ngazi ya juu wa mashindano haya, ameanza na Tabora Manispaa kwa sababu makao makuu ya mkoa wa Tabora ni Tabora Manispaa. Kwa hiyo mpango mkakati wa kuinua michezo, kwa sababu ulikuwa umelala, ni kuinua mkoa mzima. Kwa hiyo kwa sababu Tabora Manispaa ndo kioo na ndo makao makuu ya mkoa, ameanza na hapa, lakini tujiandae Igunga, Sikonge, Urambo, Kaliwa, Nzega, Uyui, anakuja kiongozi mkubwa wa mkoa, aiza mfadhili wa mashindano haya, tujiandae. Kwa hiyo kuna mashindano mengi yanakuja katika wilaya zingine tofauti na haya yaliyoanza leo katika manispaa ya Tabora.
Asante, asante mwenyekiti. Tumesikia kwamba mashindano haya yatafanyika na kata zingine, lakini pia vile vile yatafanyika katika wilaya zote za mkoa wa Tabora. Kumbe itafanyika Igunga, yatafanyika Nzega, yatafanyika Sikonge, yatafanyika pia Kaliua, Uyui, hali kadhalika. Kumbe basi ni mwendelezo mzuri katika kuandaa vijana na pia vile vile kufanya hamasa ya mpira wetu katika mkoa wetu wa Tabora ili uweze kuchezwa. Basi nikusema asanteni sana kwa ushirikiano wenu.
Asante sana.
Katika kuzungumzia mashindano haya ya TUFA yanashirikisha timu za kata zote za mkoa wetu wa Tabora. Ninaye Mwalimu Endu Zoma hapa, naye ana maoni kwa ajili ya mashindano haya. Mwalimu Endu Zoma, mashindano yameanza leo ya kata yakishirikisha kata 16 za mkoa wa Tabora. Katika mashindano haya tunaweza tukapata tija katika vijana wetu wa mkoa wa Tabora katika kuendeleza soka la mkoa wetu?
Asante sana ndugu yangu, nadhani ni kitu chema, ni mashindano mazuri ambayo tulikuwa tunayahitaji ndani ya mji wetu wa Tabora na mkoa wetu wa Tabora. Ni mashindano mazuri ambayo yanaibua mambo mengi. La kwanza yanatuunganisha sisi sote wapenzi wa mpira kukutana na kuangalia burudani na watu wanaburudika.
Lakini la pili ni kuibua vijana wetu ambao kesho na kesho kutwa watakuwa wachezaji wetu ndani ya wilaya, mkoa na hata taifa. Ni mahala pekee ambapo vijana wetu wanatengenezwa. Tukishawaona basi tuna wapick, then tunawasaidia kwa namna moja au nyingine kuendelea zaidi katika taifa hili au katika mji huu. Kwa hiyo waliobuni kitu hiki wamebuni kitu sahihi katika mji wetu wa Tabora.
Unadhani mashindano haya ni vizuri yakifanyika kwa kila mwaka au yafanyike baada ya miaka miwili mitatu au kwa mwaka huu tu itatosha?
Vijana wengine ambao wanaibuka ndani ya mwaka huo ulioachwa bila kutumika, basi wanapotea. Kwa hiyo mimi nashauri kitu hiki kiwe endelevu kwa aliyekibuni.
Asante. Lakini tumesikia pia tuliongea na katibu pamoja na mwenyekiti wa mashindano, wamesema kwamba mashindano haya yatashirikishwa katika wilaya zote za mkoa wetu wa Tabora. Unadhani kwa kuanzia hapo hamasa ya mpira mkoani kwetu, je, unaona itarudi kama zamani au unaona katika mtazamo wako vipi kwamba vijana tutapata au vijana wataenda kupotea tena?
Mimi nadhani tangu mwanzo tumesema ni kitu chema, kitu kizuri. Kama kitaunganisha mkoa mzima, basi kitaibua watu wachezaji wazuri na wenye tegemeo katika mkoa wetu wa Tabora.
Nini maoni yako kwa wananchi wa mkoa wa Tabora kuhusiana na mashindano haya? Maana leo nimeona kamuitikio kidogo kamekuwa kazuri japo ni ufunguzi. Unawaambia nini wadau wa mkoa wa Tabora?
Mimi nafikiri waendelee kujitokeza kwa wingi, kwa sababu hakuna namna nyingine pekee ya kuwa entertain watu na kuwapa hamasa hawa vijana wetu ambao wamejitokeza kuingia kwenye timu mbalimbali kushindana na baadaye kuwapa fursa ya kwenda mbele. Kwa hiyo tuwaombe au kupitia redio yenu basi wajitokeze kwa wingi kuja kushuhudia pambano hili ili kuwasapoti vijana kadri wanatakavyokuwa wana perform.
Huyo ni mwalimu Andrew Zoma, mwalimu wa mpira, ni mwalimu mkubwa sana hapa mkoani Tabora, akitoa maoni yake kuhusiana na namna gani waweze kuboresha na namna gani vijana waweze kujitokeza katika kucheza, lakini pia vile vile mashabiki waje kwa wingi katika kuzishangilia timu za kata zao. Pembeni yangu namuona bwana Elias Simbuka au almaarufu Saa, naye anaweza akatupa maoni yake kuhusiana na mashindano haya, nini ambacho amekiona au labda pengine anaona vijana wafanyeje ili waweze kushiriki vyema katika mashindano haya. Ndugu yetu Simbuka, hebu niambie kwa leo ufunguzi wa mashindano haya, unadhani patakuwa na tija katika mkoa wetu wa Tabora kupitia mashindano haya?
Tija itakuwepo tena kubwa. Kwanza tulimisi sana hii hali, maana ni muda mrefu sasa kama wadau wa soka na wapenzi wa mpira wa miguu Tabora tumekuwa hatukutani pamoja. Huko nyuma ilizoeleka ligi zinakuwa back to back, lakini baadaye ilikuwa kidogo kama imepotea. Kwa kuleta pia hata wadau wa michezo na wanamichezo kwa ujumla kuwa tunakutana, jambo ambalo ni zuri sana. Lakini pia manake vipaji vitaonekana. Tabora huwa bahati nzuri kuna vipaji vingi sana kwa vijana, lakini bahati mbaya sasa watavioneshea wapi? Kukiwa kuna mashindano kama haya, ndo sehemu pekee ambayo tunaweza tukaviona hivyo vipaji. Kwa kufanya hivi lazima kutakuwa na tija tu. Tunaweza si tukaona tu kama kawaida inaendelea hivi, lakini kumbe unknowingly huko pembeni kukawa kuna scouts ambao wanaangalia vipaji vya vijana na pengine wakapata fursa ya kwenda mbele zaidi.
Ndugu yetu Simbuka anasema mashindano haya yatakuja na tija kwa maana vijana wataonyesha vipaji vyao na wanaweza kutoka hapo kaenda kucheza katika timu zingine. Asante. Lakini hapa pembeni yangu namuona bwana Saidi Kawaone, naye ni mdau katika mpira wa mguu, naye ana maoni yake. Ndugu yetu Saidi Kawaone, kupitia mashindano haya unadhani timu zifanyeje katika kuleta hali ya burudani katika vikosi vyao?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nachoweza kusema kwanza, hamasa ipatikane kupitia vilabu vyenyewe vinavyokuja hapo uwanjani. Wahamasishe kule wanapotokea, kwa mfano kwa sababu ni mashindano ya kata. Sasa kwa mashindano ya kata ni vizuri watendaji wa kata pamoja kushirikiana na timu, kwa hiyo wanawahamasisha wananchi kuja uwanjani kwa ajili ya kufanya nini? Kushangilia.
Na pia hapa ni sehemu ya burudani. Kwa hiyo sehemu kubwa hata ya mtoko ni sehemu kama hii. Watu wanajitokeza hapa kuja kuona mtoko kama huu wa mashindano. Kwa kweli mimi nimeyafurahia na ninawapongeza sana viongozi ambao wamebuni na kuweza kufanya jambo kama hili. Asante sana.
Asante, asante. Lakini pembeni yangu hapa naona bwana Elias Maguli, bwana Maguli yuko busy kidogo. Yuko bwana Aaron saa tatu, anaweza akatuambia na yeye maoni yake. Aaron saa tatu, mashindano haya yameanza leo, vipi mtazamo wako? Vijana unaonaje na hamasa ikoje katika mkoa wetu wa Tabora, hasa kulingana na namna ambavyo watu leo wamejitokeza katika kuja kuangalia mechi ya ufunguzi?
Mashindano ni mazuri, mashindano ni mazuri, watu wamefurahia. Kwanza yanahamasisha, pili kwanza waandaji wale wabunifu walioandaa mashindano haya pia wamefanya vizuri sana kwa mkoa wetu wa Tabora.
Asante sana ndugu Elias saa tatu midfield. Ametoa maoni yake na anawapongeza walioandaa mashindano haya kwa maana kwamba wameleta tija na pia vile vile wanaleta burudani na vijana wanaonyesha vipaji vyao kwa ajili ya kwenda kucheza huko mbele.
Naye ana maoni gani katika mashindano haya?
Kwa majina naitwa Bahati Emmanuel, ni captain The Kiki Queens. Kikweli kwanza tuna furaha kupata fursa ya kuja kushuhudia hii mitanange ya hii ligi ya mkoa kwa wanaume. Kikweli kwanza tunafurahi, lakini pia tunawashukuru walioweza kuanzisha ya mashindano. Kikweli yanavutia, ukianzia viwanja, pia maandalizi, kikweli ni mazuri.
Vipi hamuoni na nyie mna fursa na nyie mashindano haya yaweza yakaandaliwa kwa watoto wa kike?
Kwanza hicho kitu kuna baadhi ya viongozi tuliweza kuwauliza, yani tulitamani hilo swala lingeweza kufanyika hata kesho. Tukaambiwa kwamba tuna mechi ligi na sisi imeanza kwa wanawake. Lakini ndio hivyo tayari bajeti imeshatoka, kwa hiyo ligi imewekwa kwa ajili ya wanaume. Lakini naamini kwamba endapo atasikia maoni haya, tunatamani na sisi msimu ujao basi mashindano ya wanawake pia yawepo. Na tunaamini kwamba tutafanya vizuri na The Kick lazima tuondoke na ubingwa. Lazima tunyanyue kwapa.
Naam, nadhani mmemsikia captain wa timu ya The Kick anasisitiza kuwa mashindano haya basi yaandaliwe na mabinti pia nao waweze kukitifua katika dimba hili la kumbukumbu ya vita. Nipo na mchezaji mwingine hapa The Kick, upande wangu wa kushoto hapa, atajitambulisha huku.
Kwa majina anaitwa Fatuma Ija, ni mchezaji za Kiki Queens. Mimi kwa muono wangu naona mashindano ni mazuri kuanzia maandalizi na mechi zinavyoendelea, pia viwanja ni rafiki, mpira unachezwa. Lakini kimuono wangu nilikuwa napendelea fursa na sisi tupate ziletwe ligi za wanawake kama hizi.
Ndugu watazamaji wa ER Media katika kipindi cha Sport in Town, nikitokea hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya vita, ni mimi mtangazaji wenu Mutala Juma Kambe, aweza kuniita la Captain in Town. Nadhani mmependa na mmeona na mmetazama jinsi ya hali halisi katika uwanja huu wa vita. Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa vita, ni mimi mtangazaji wenu Mutala Juma Kambe, aweza kuniita la Captain. Mpaka wakati mwingine, asante.